Mpenzi mtazamaji, mwezi wa 11 kila mwaka ni mwezi wa kuwaombea marehemu, na hapa na kuonesha basi ni shamba la Mungu lililoko katika parokia ya Tosamaganga, Jimbo Katoliki la Iringa, sehemu ambako marehemu wetu wamepumzika hapa. Na kama unavyoona hapa amepumzika Monsinyori Francis Kalielo, alikuwa mkuu wa kwanza wa jimbo la Iringa ili tangu mwaka 1922 hadi kufa kwake. Kama unavyoona kaburi lake hili hapa, shamba la Mungu Tosamaganga. Waamini walei, watawa wa kike na wa kiume pamoja na mapadre wetu basi wamepumzika eneo hili unaloliona. Na leo hii siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 2024 ni siku ambako misa imeadhimishwa ya kuombea marehemu wetu hawa waliopumzika eneo hili hapa kama unavyoona. Kama unavyoona maandamano yale pale yanakuja eneo hili kwa ajili ya kubariki shamba hili. Na hapa basi mbele tunaye brother. Atajitambulisha, anaitwa brother nani?
Naitwa Brother Agustino Kagine.
Brother Kagine, embu unaweza ukamwelezea mtazamaji wetu siku hii leo ni maalum kwa ajili gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Siku ya leo ni siku maalum sana kuwaombea ndugu zetu waliotutangulia. Yote hayo kanisa limeweka mpango wa Mwenyezi Mungu iwe hivyo, hata kama bado hawajafika huko mbinguni, basi sala zetu ziweze kusaidia na hatimaye waweze kufunguliwa na kwenda katika ufalme wa mbinguni. Ndio hasa lengo lenyewe, ni mpango wa kanisa nzima, hasa kanisa Katoliki ni utaratibu kwa mwaka mara moja kupata nafasi ya pekee kama hii na mwezi Novemba.
Unawaambia nini wale ambao wamekosa nafasi ya kushiriki au huwa hawashiriki katika adhimisho la misa hii la kuombea marehemu hawa?
Basi niseme kwa safari zijazo tujaribu kujiandaa, na hasa wale ambao wameshindwa, ili kuweza kufanya sala ya toba kwa ajili ya kuwaombea ndugu zao. Hakuna asiye na marehemu, sisi sote tumefiwa. Basi nafasi kama hii mwakani tusiikose. Asante sana.
Asante. Huyo basi ni brother Kagine kama alivyokuwa akielezea, ambaye kwa namna moja au nyingine anahusika sana na ujenzi wa makaburi haya hapa kama unavyoyaona. Anahusika sana na ujenzi wa makaburi haya.